Inasikitisha sana kwani chanjo ya korona huenda isifikie nchi za Afrika mapema. Mataifa maskini yakiwemo ya Afrika yamo hatarini kukosa chanjo za kukinga maradhi ya COVID-19 mapema. Nchi nyingi tajiri tayari zimeagiza mabilioni ya dozi za chanjo hizo, lakini wataalamu wanahofia mataifa maskini yataachwa nyuma. Kando na umaskini unaoathiri uwezo wa kushindania chanjo hizo mapema, imebainika ni chanjo zinazohitaji miundo misingi ya kisasa kuhifadhiwa. Ingawa nchi tajiri zimepanga kumaliza zoezi la kuwapa chanjo raia wake kufikia mwishoni wa mwaka ujao, wataalamu wanaonya kuwa nchi maskini zinakabiliwa na changamoto ya raia wake kufikiwa mara tu chanjo itakapoidhinishwa kuwa salama kwa matumizi na taasisi husika. Kampuni za Pfizer na BioNTech zinapanga kutoa chanjo hizo mara tu baada ya kupata kibali cha matumizi yake kutoka kwa mamlaka za kuhalilisha matumizi ya dawa. Zinatarajia kutoka dozi 1.3 bilioni kufikia mwaka ujao. Matokeo ya duru ya tatu ya majaribio yalionyesha kwamba chanjo aina ya mRNA inafaa kwa kiwango cha asilimia 90 katika kudhibiti athari za virusi vya korona. Chanjo pia haikuonyesha madhara yoyote mabaya kwa maelfu ya watu ambao walijitokeza ili kufanyiwa majaribio. Kiwastani, gharama ya matibabu yanayojumuisha chanjo hiyo inakisiwa kuwa shilingi 4,000. Mataifa tajiri tayari yameagiza mamilioni ya dozi za chanjo hizo. Wataalamu kuhusu sera katika kituo cha maendeleo duniani walisema huenda nchi maskini zitakosa kufikiwa na chanjo zitakazotolewa katika awamu ya kwanza. Inamaanisha kwamba msimu huu wa Krismasi tunafaa tujikinge sana. Basi nitafikia hapo na kuwatakia Krismasi njema. Tukutane mwaka ujao kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi mtangazaji wenyu mwenye stadi sana, Hassan Ali Swadakta.